Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasilisha bungeni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia mwezi Juni 30, 2020 2021. Hata hivyo, Kichere amesema licha ya kuongezeka kwa deni la serikali lakini bado ni himilivu.
Ukaguzi wa hesabu za serikali kuu umebaini mambo yafuatayo. Kwanza nianze na mwenendo wa deni la taifa, deni la serikali hadi kufikia tarehe 30 Juni 2021, deni la serikali ilikuwa shilingi trilioni 64.52 ikilinganishwa na shilingi trilioni 56.76 kwa mwaka uliotangulia, kwa maana wa mwaka 2019 2020. Hivyo kuna ongezeko la shilingi trilioni 7.76 sawa na asilimia 13.7 ikilinganishwa na ongezeko la shilingi trilioni 3.65, yaani asilimia 7 kwa mwaka uliopita. Hata hivyo, kwa kuzingatia kipimo cha pato la taifa, deni linaonekana bado himilivu. Kwa kutumia kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kwamba deni bado ni himilivu.
Aidha, Kichere amebainisha mapungufu ya udhibiti wa madai kwenye mfumo wa mfuko wa bima ya afya ambapo walibaini udanganyifu wa wanaume 56 walipata madai ya upasuaji wa kujifungua wakati huduma hizo hutolewa na wanawake.
Nilibaini kuwa madai ya 56 yanaonyesha wanaume walipata huduma upasuaji kwa maana cesarean section au huduma za kawaida za kujifungua wakati huduma hizi zilitolewa kwa wanawake. Pia wanachama 444 waliopata huduma za kuchunguzwa picha kamili ya damu, yani full blood picture, zaidi ya mara moja kwa siku moja, mara nyingine hadi mara 30.
Katika hatua nyingine, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Kichere amesema jumla ya taasisi 41 zililipa jumla ya shilingi bilioni 3.7 kwa wazabuni mbalimbali bila kudai risiti za kielektroniki kinyume na matakwa ya kanuni ya 28 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kodi kwenye mapato ya mwaka 2012. Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC Japhet Hasunga amesema mapungufu yaliyojitokeza wataenda kuyafanyia kazi wao kama kamati.
Tumeona ripoti ni nzuri na kuna hali nzuri ambayo inaonekana katika ripoti kwamba sasa serikali inajitahidi kufanya kazi. Mtakumbuka mwaka jana katika ripoti hapa hapa tulipo hapa ilitolewa kwamba kulikuwa na mashirika karibu 11 ambayo yalikuwa hajawasilisha hesabu zake kwa wakati. Mwaka huu hakuna shirika hata moja ambayo haikuwasilisha kwa wakati.
Jumla ya ripoti za ukaguzi 20 zimewasilishwa kwa mwaka 2020 2021 zikiwa na jumla ya hati 999 za ukaguzi, ambapo mamlaka za serikali za mitaa ni jumla ya hati ni 185, zinazoridhisha ni hati 178, hati zenye mashaka ni 6 na hati mbaya 1. Serikali kuu ni jumla ya hati 308, hati zinazoridhisha ni 305, hati zenye mashaka ni 2, hati mbaya 1. Mashirika ya umma kukiwa na jumla ya hati 195, hati zinazoridhisha 185, zenye mashaka 8 na kushindwa kutoa maoni hati 2 za miradi ya maendeleo kukiwa na jumla ya hati 292. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Roda Simba wa Tanga TV.